Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Ujambo, hii leo shirika la CSP kushirikiana na shirika la MVIWANYA wamefanya kikao na wadau wa kilimo kutoka wilaya Serengeti kwa ajili ya kuwapa mrejesho wa zoezi la ufuatiliaji wa uwajibikaji wa jamii lililoratibiwa na shirika la CSP na kutekelezwa na wadau wa kilimo wakiwemo wakulima wadogo, halmashauri ya wilaya Serengeti, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na vyama vya ushirika. Hayo yote yametendeka hii leo, ni kuase ufuatilie tukio hili hadi tamati. Yangu majina ni Prince-Ema.
Msio yes man, au sio bwana? Na nyie mna argue na kuleta mawazo yenu ambayo yako ni mazuri, au sio bwana? Na wenyewe wanaweza kuyatumia haya kurahisisha kazi zao zingine. Kwa hivyo mimi naomba tushirikiane kwa pamoja.
Shirika hili la Civic Social Protection tunapatikana mkoa wa Manyara, tuko Babati, na shughuli zetu tunazifanya ndani ya mkoa mzima wa Mara na Kagera na Dodoma na Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Sawa sawa, eh? Lakini tunashirikiana pia na shirika linaitwa MVIWANYA. Nafikiri baadhi yenu mnalifahamu, si ndio eh? Ehe. Lakini pia tunafadhiliwa na shirika linaitwa Vi Agroforestry. Wengi mnalifahamu pia, si ndio eh? Lakini pia kitaongeza nini tunasema uhakika wa chakula kwenye kaya, lakini pia kitapunguza njaa pamoja na kuongeza kipato cha wakulima wadogo. Sasa hilo ndio lengo. Na kwa maana hiyo, ili hicho kilimo kiweze kufikia hiyo hatua, ni lazima zile sera, sheria, taratibu na miongozo ambazo zote zinasimamia kilimo ni lazima ziweze kuwa au ziweze kusaidia wakulima ili waweze kulima kwa utaratibu ambao nimeuelezea, kwa maana kwamba waweze kulima kilimo hai, waweze kulima kilimo endelevu, lakini pia kilimo mseto ambacho kitawasaidia wao.
Mimi naitwa Bwenda Ismail Bainga, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wilaya Serengeti. Kwanza niseme hali ya chakula. Wilaya ya Serengeti hali ya chakula ni nzuri. Vyakula vinapatikana sokoni, mashambani na dukani na akiba kwa watu binafsi. Wakulima tuna mazao ya aina mbili. Tuna mazao ya chakula na mazao ya biashara. Mazao ya chakula tunalima mahindi ambayo yamezalishwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunalima mtama, tunalima muhogo, tunalima uwele na viazi vitamu. Lakini tukija kwenye mazao ya biashara, zao letu kubwa ambalo linatuongezea kipato ni zao la tumbaku, zao la pamba. Tukija kwenye mazao ya chakula ni kwamba tumeweka mkakati madhubuti baada ya kuona kumekuwepo na ufanisi mkubwa sana kutokana na utekelezaji mzuri wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anapata ushauri mzuri kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Dr. Hussein Bashe. Kwanza niseme mfano zao la biashara tumbaku, uzalishaji umeongezeka kutoka kilo 748,000 hadi kilo 1,200,000 kwa miaka miwili mfululizo, na kusababishia halmashauri wananchi kujipatia kipato cha shilingi bilioni 6, lakini halmashauri ikapata ushuru wake wa milioni 183, hivyo kufanya wananchi kuhamasika zaidi kupitia mradi wa Vi Agroforestry ambao partner wake ni MVIWANYA lakini na CSP wamegawanyika katika maeneo mawili. MVIWANYA yeye anatekeleza swala la utaalamu wa kilimo, lakini CSP ni masuala ya sera na kufuatilia haki za wakulima na wadau mbalimbali. Katika swala la kilimo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa kupitia MVIWANYA. Tumefanya kazi nzuri sana ambapo tumekuwa tukishirikiana katika kuwafundisha wakulima kilimo cha bustani Katika kata mbalimbali zilizoko wilaya Serengeti kama Ligicha, Sedeko na maeneo mengine, ambapo wakulima wamefundishwa jinsi ya kuwa na bustani za nyumbani ambazo zimefundishwa na sasa hivi wanalima, wanaweza kuzalisha mboga mboga na mboga mboga zinapatikana.
Rehema Elias Koka ni mkuu wa kitengo cha mifugo halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Naishukuru sana serikali kuu pamoja na serikali ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa jitihada mbalimbali ambazo zinaifanya kuhakikisha kwamba wananchi wa Serengeti wanapata huduma zilizo bora. Pia ni washukuru wadau mbalimbali wakiwemo shirika lisilo la kiserikali la CSP ambao tumekuwa nao kwa takriban siku 5 kwa ajili ya kupitia miradi ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti na kuangalia mafanikio na changamoto na hatimaye kujadiliana mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na changamoto hizo.
Kwa majina naitwa Pendo Jackson Shote, ni mkulima kutoka kata ya Morotonga. Kulingana na mafunzo tuliojifunza leo, mapendekezo yangu kwa serikali, nilikuwa na mapendekezo mawili. Cha kwanza, wale maafisa kilimo wanaoletwa kwenye kata zetu wawe karibu na wakulima, ili kwamba ikitokea shida yoyote au ugonjwa wowote unaokuja kuvamia na mimea yetu, iwao wanakuwa na sisi bega kwa bega kutupatia ushirikiano. Mfano kutoa elimu, kwenye kutoa elimu pale tutaambiwa namna gani ya kukinga mazao yetu na nini na wale wadudu, na namna gani tutalima kilimo kizuri cha kisasa kwa kupata chakula kingi na mazao mengi pia. Halafu jambo lingine nililokuwa nataka kusema kuhusiana na wakulima wenyewe, kwamba tujitoe pale tunapofundishwa na wataalamu, kwamba tujitoe tufate yale ambayo tunaelekezwa na nani, na wataalamu wetu, kwa sababu kuna kuweza kuta wakulima wengine ni wabishi, tunafundishwa namna nyingine za kilimo, wenyewe bado wanang'ang'ania namna zile zile za zamani.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Musa Magasi Mseti, mheshimiwa diwani wa kata ya Morotonga. Ni mmoja kati ya waheshimiwa madiwani wanaotokana na mamlaka ya mji mdogo wa Mugumu katika wilaya ya Serengeti. Pia kata yangu ni moja kati ya kata 30 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Mimi nimekuwa mwakilishi wa wananchi katika halmashauri ya Serengeti kwa muda sasa takriban miaka 4. Kwa uzoefu ambao nimeupata katika halmashauri yetu ni baada ya kuona kwamba tumeweza kusimamia sekta mbalimbali kuweza kuonyesha uzalishaji, kuonyesha tija na hasa kwa wananchi ambao tunawawakilisha. Moja kati ya sekta ambayo inaweza nikaiongelea kwa siku ya leo ni sekta ya kilimo ambayo inahusisha kilimo chenyewe cha mazao, lakini pia upande wa mifugo, uvuvi na umwagiliaji. Maeneo haya yote yanagusa maisha ya watu, ambapo wananchi wengi tunaowakilisha katika wilaya hii ya Serengeti wanakaribia asilimia 85 hadi 90 ambapo maisha yao yanategemea kilimo. Jitihada zimeonyeshwa na halmashauri ya Serengeti katika kuleta wataalamu, lakini pamoja na vifaa maalum vya kupima aina ya udongo unaofaa kwa ajili ya kilimo, na tayari wameshaonyesha shughuli hizo za upimaji, na kati ya vijiji 78 tulivyonavyo katika halmashauri ya Serengeti, vijiji 22 vimeshaonekana katika mpango mzuri wa matumizi bora ya ardhi.
Mimi naitwa Joseph Tareta Masina, natoka katika shirika la SEPDA, lakini kwa hapa tumejumuika hapa kwa sababu ya shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika za shirika la CSP la kuhitaji kufanya ufuatiliaji wa usimamizi wa jamii ambayo ni social accountability monitoring katika wilaya ya Serengeti. Mimi ambaye ni mwenyekiti wa hii timu Tumeanza shughuli hii mwezi wa 6 na leo ndio tulikuwa tunahitimisha kwa kukutana na wadau ambao ni wakulima wa wilaya ya Serengeti. Jambo muhimu ambalo tumeliona katika utafiti huo ambao tumeufanya kwa muda wa miezi kama mitatu, na tumetembelea miradi kama miwili kuona mradi uliofanya vizuri na uliofanya vibaya ambao unapata fedha kutoka serikali, ni kwamba tumegundua kwamba tumebaini kwamba halmashauri ya wilaya ya Serengeti inahitaji kuhaulisha mpango mkakati wake ili uendane na hali halisi ya sasa hivi. Mpango mkakati uliopo hauendani na shughuli na hali halisi iliyopo sasa hivi hapa. Kwa maana hiyo tunahitaji mpango mkakati huo uhaulishwe ili swala la kilimo lionyeshwe bayana, kwa sababu kilimo kinawakilisha 85% ya wakazi wa wilaya Serengeti. Lakini ukiangalia kwenye mpango mkakati uliopo hauelezi jambo lolote jema ambalo linaweza kusababisha wananchi au wakulima wakanufaika na kilimo hicho. Kwa hiyo tulichofikiria kwamba tumeshauri halmashauri na imeliona hilo jambo kwamba ni muhimu sana, lakini pia tumeona kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanyia uchechemuzi katika ngazi za juu, ambayo tutayafanyia uchechemuzi baada ya matokeo haya ya kikao hiki ambacho wakulima wametoa maoni yao na kuonyesha namna gani swala la kilimo limekuwa halina kipaumbele kwa wilaya hii ya Serengeti.
Jina mimi naitwa Nemens Mabungai Iria na ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Civic Social Protection Foundation, tuko Manyara, Babati. Kwa kushirikiana na shirika la Vi Agroforestry pamoja na shirika la MVIWANYA tunatekeleza mradi unaitwa ASILI-B, na huu ni mradi ambao wa kuwezesha wakulima wadogo wadogo ili waweze kulima kilimo cha hifadhi, waweze kulima kilimo endelevu kwa lengo la kuongeza kipato chao, lakini pia kuongeza uhakika wa chakula, lakini pia kwa lengo la kuchangia kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kilimo hifadhi ambacho sisi tunakisisitiza ni kilimo ambacho cha kuchanganya mazao pamoja na kupanda miti kwenye eneo ambalo linapandwa mazao, lakini pia ni kilimo cha kutumia mazao mchanganyiko, ili hata kama kutakuwa na mabadiliko au athari za mabadiliko ya tabia nchi, basi mkulima anaweza akapata aina moja ya zao au aina mbili pale ambapo anapochanganya aina moja au mbili au tatu kwenye eneo moja la shamba. Sasa programu hii ni program ambayo pia inatumia au inaamini kwamba sera, sheria, mifumo pamoja na miongozo ya serikali inayosimamia kilimo, ikiwa ni pamoja na bajeti za serikali za kila mwaka ambazo zinapangwa kwenda kwenye kila halmashauri, kwenye idara ya kilimo, tunaamini kwamba inachangia pia katika kuboresha kilimo cha wakulima wadogo wadogo. Maana yake ni kwamba pakiwa na sera nzuri, pakiwa na miongozo mizuri, taratibu nzuri ambazo zinasimamia kilimo hai na kilimo hifadhi, lakini pia tukiwa na bajeti nzuri au ongezeko la bajeti ambalo litakwenda kwenye halmashauri katika kusimamia pamoja na kuwezesha kilimo cha kilimo hai na kilimo hifadhi kwa mkulima mdogo mdogo, tuna imani kwamba mkulima mdogo mdogo sasa atafaidi kilimo kile ambacho anakilima.